Nataka nikwambie hii tabia hii itakufanya single maisha yako yote. Unachagua chagua hiki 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 kinifai, hiki. Maisha yako ukiwa kwenye process ya kutafuta mtu wa kumwoa au mtu wa kukuoa, ukiwa unachagua chagua, yani unatengeneza mazingira ya kuja kuwa single. Ukiwauliza wengi single lady au single man hapa duniani walikuwa ni watu ambao hawaridhiki, wanachagua chagua. Lakini nataka nikuulize kitu kimoja. Matokeo ya hapa duniani, lazima ujiulize swali hili: kwa nini kuna vitu vilikuwa juu sasa viko chini, na kuna vitu vilikuwa chini kabisa sasa viko juu? Kwa hiyo kumbe maisha ni undefined. Maisha yawezi ukayadefine wewe mwanadamu. Aliye nyuma na anayejua siri ya kila mwanadamu unayemwona hapa duniani ni Mungu mwenyewe. Kuna watu walikuwa wadogo sasa wamepanda. Wanawake wengi linapokuja swala la kuolewa wanakwambia huyu hajapanda thamani fulani, huyu anavaa nguo fulani, huyu ni mweusi fulani, huyu si ana six pack fulani, huyu si handsome, huyu anaonekana bado ni maskini. Yule unayempiga teke amekuja anakupenda ukampiga teke, kumbe umepiga teke bakuli la mboga na umechukua bakuli lenye mchanga ukaliweka kwenye maisha yako. Kile unachokiona kizuri kwa sura, ndani yake kina maumivu. Kile unachokiona kibaya kwenye mwonekano, ndani yake kina furaha na amani. Watu wengi hawapendi vitu vinavyowapenda, wanapenda vitu wanavyovipenda wao. Ukipenda kitu unachokipenda wewe, unatafuta maumivu. Ukipenda au ukiija ukiwa na kitu kinachokupenda, unatafuta furaha. Maisha yako, dunia hii haina huruma kwa vitu, watu, mahali unakochagua chagua. Unapochagua chagua sana, unaibukia koroma. Mchagua nazi huibukia koroma. Kanuni hiyo na mithali hiyo haikutajwa tu, ilikuwa na maana. Chunguza vizuri, ni mara ngapi umekataa vitu ambavyo ni sahihi mpaka leo unajuta, hata unasema oh my God, angalau hichi kitu kingerudi, huenda ningefurahi. Wanawake wengi sana wanakujaga kuwa na majuto baadaye, baada ya kujikuta wameacha vitu vya thamani, wakaja wakapenda kitu kumbe si sahihi, na wanashangaa kile walichokikataa sasa kina enjoy na kimeoa mtu mwingine au kina mtu mwingine, na wanaishi kwa furaha. Duniani hapa, kitu kinapokuja kiko serious kwa ajili ya kuoa, usianze kuumiza kichwa, kwa sababu matokeo yake ya yale yote ni kwamba Mungu anajua amekuletea kitu kinachokuja kiko sahihi na kinataka kuoa na hakiji kukuchezea. Ina maana hicho kitu kimetumwa na Mungu. Lakini kitu kinachokuja kwa mapenzi, kwa mbwembwe, kwa maneno matamu, lakini intention yake ni uharibifu kwako, hicho kitu kimetumwa na shetani. Kitu kinachotumwa na shetani chenyewe huwa kinakuja kwa sura nzuri ya mvuto, ya kuvutia, ya kupendeza, so oh my God, I cannot leave this, lakini kumbe nyuma yake kuna uharibifu. Lakini kitu kinachokuja kimenuna, hakieleweki, kina sura mbaya, muda mwingine hakifai, lakini ndani yake moyo wake unakuwazia mema. Mimi nataka nikuweke ndani, sitaki nikuchezee, nataka nikuoe, mimi sina muda wa kuchezea. Hicho kitu kiheshimu, kwa sababu kina umungu ndani yake. Mungu huwa anajidhihirisha kwa njia mbaya, lakini ndani yake. Lakini mtu mbaya anakuja kwa sura ya kondoo, kumbe ndani yake kitu kinachokuja ni kizuri, kinavutia, kinaeleweka, lakini ndani yake kinaanza kukusumbua. Hicho ni kitu kibaya, kiepuke kama ukoma. Kitu ambacho kinakuja unaona ni kibaya, hakivutii, lakini ndani yake kinakwambia mimi sitaki nikuchezee, nataka tuoane. Hicho kitu cha thamani na kimetumwa na Mungu. Maisha yako usipoweza kujua ishara za kuacha kuchagua chagua na kutanguliza hisia na mapenzi yako baada ya kuangalia mapenzi ya yule mtu kwako, utakuja kuibukia koroma, na mwisho wa mwisho utaanza kusumbuka, kuhangaika, na umri unakwenda, muda unasogea, uzee unasogea, unakufa single hapa duniani.
Usikubali kufa single kwa sababu ya kuchagua chagua ovyo. Asante sana. Naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana sana. Be blessed. Thank you for watching.